Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamdan walaka shukru shukran shukran. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahda sadaka wa'da wa nasara abda wa azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Leo kama mnavyoona tuko na al-ustadh al-murabbi Ustadh Salim, tuko naye leo na katika kuelezana mambo mbili tatu, leo ndo mgeni wetu inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakallahu khairal jazaa Alhabib Ustadh Nur, na vile vile wafuatiliaji na watazamaji wa Al Firdaus Media, nyote toa mkoa kwa maamkuzi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na vile vile twawaombeni nyote biidhnillahi tushirikiane tangu mwanzo hadi tamati, tuweze kufaidishana machache katika dini yetu ambayo kwamba tutarajia tunufaishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khairal jazaa.
Naam ustadh, leo ama katika hali tulivyokuwa tuko katika miezi mitukufu na imepokelewa kuwa ni thalatha mutawaliyat, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram, alafu kuna Rajab iliyokuwa mbali. So katika hizi fadhila hizi ziko hapa ndani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tusidhulumu nafsi yetu ndani yake. So anakusudia nini hapo ustadh? Katika basi watu wasidhulumu nafsi zao.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akhi fillah ameuliza swali ambalo kwamba ni bora na ni muhimu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala alivyoturuzuku neema ya Uislamu, akatupa misimu mingi zaidi katika dini kama hii, tuweze kujinufaisha katika misimu kama hii. Miongoni mwa misimu kama hii ni miezi mitukufu ambayo kwamba Al-Habib ametangulia kuyataja biidhnillah. Na katika miezi kama haya yafaa tung'ang'ane sana kwa ibada vile vile takavyoweza biidhnillah. Lakini katika miezi kama haya Allah subhanahu wa ta'ala amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu katika miezi kama hii. Sasa swali yaja, ni vipi mtu anaidhulumu nafsi yake katika mwezi kama huu ama miezi kama haya? Tosema ikhwani fillah, mtu huwa akiidhulumu nafsi yake kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ama jambo la kwanza, mtu anaidhulumu nafsi yake kwa kutekeleza madhambi. Kwa kuwa yule ambaye kwamba anatekeleza dhambi anaivuruga nafsi yake na anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hali kama ile akiendelea, huenda akapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na huenda akaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye atakuwa ameidhulumu nafsi yake kwa kuitupa katika kumvuruga Allah ama kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kule kudhulumu nafsi, kule mtu kudhulumu nafsi yake ni kumdhulumu mwingine pia. Kwa kuwa mtu akimdhulumu ndugu yake, twajua ya kuwa aljazau min jinsi al-amal, siku kati ya masiku tutakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haki ya ndugu yako atakuwa ni mwenye kurudishiwa, na pengine huenda kiume kama huyo akawa ni mwenye kuadhibiwa. Kwa hivyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu kwa madhambi sampuli yoyote kama ile biidhnillah. Vile vile ikhwani, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musilete mchezo na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yale ambayo kwamba tumeamrishwa ni lazima tuyatekeleze, na tukiwacha amri ya Allah yamaanisha tunadhulumu nafsi yetu vile vile katika kuvurugana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kalima kama hii ni pana na machache ambayo kwamba tumeweza kuyaeleza, natumai yamefahamika vizuri kabisa. Tujiweke mbali na madhambi katika miezi kama hii na vile vile katika miezi mingine, na vile vile tushikamane na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah.
Naam, shukran shukran ustadh. Katika masala ya mtu kudhulumu ni katika ni masala ya madhambi na kudhulumu ndugu yake. Katika vitu zingine anaweza fanya zozote kama ni za haramu nini, ama katika pia ibada akikosa kuswali pia amedhulumu nafsi yake. Na haswa katika ibada katika hizi miezi mitukufu ni gani haswa, ama ni katika ibada zote mtu anafaa shikamane nazo?
Bismillah. Al-akh al-Habib ameuliza swali ambalo kwamba ni mzuri zaidi na tumegusia kwa ujumla.
Tulivyosema mtu hafai kuidhulumu nafsi yake kwa kuingia katika madhambi, vile vile tukasema kwa kushiriki, kwa mtu kuwa ni mwenye kutekeleza ibada zote kwa ujumla. Kwa hivyo katika miezi kama hii haifai sisi tudhulumu nafsi zetu kwa kumuasi Allah, vile vile kwa kuacha sheria ya Allah. Kama vile unakuta kuna baadhi ya watu hawaswali, kuna baadhi ya watu ama wanawake hawajistiri, hawajihifadhi, huku pia ni kudhulumu nafsi zao. Kuna baadhi ya wanaume wanaodhulumu wake zao kwa hali yoyote kama ile, kule ni kudhulumu nafsi yake. Kuna baadhi ya wanawake wanaingia katika zina, huku pia ni kudhulumu nafsi yao. Kwa hivyo Allah akitukataza kudhulumu nafsi zetu ni kujiweka mbali na kila sampuli ya madhambi, kila sampuli ya makosa tujiweke mbali nayo, na vile vile tushikamane na kila sampuli ya ibada. Kila sampuli ya ibada hasatan ambazo kwamba tumeamrishwa lazima tushikamane nazo, kama vile swala tano, lazima tuwe wenye kuswali swala tano kama hizi. Kwa hivyo tusidhulumu nafsi zetu kuacha swala ya dhuhuri, tusidhulumu nafsi yetu kuacha swala ya alasiri. Yote yaingia katika kudhulumu nafsi zetu kwa kushika yote ambayo kwamba tumeamrishwa na kujiweka mbali na yote ambayo kwamba tumekatazwa biidhnillah.
Naam, shukran ustadh. Katika swali lingine tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja na kuna ubora katika hizi masiku 10. Kuna vile tunajua katika wanazuoni wamekuwa wenye kukhtilafiana. Kuna zile siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku yake, kuna hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja na kuna siku 10 za Muharram. Katika Muharram kila siku moja kuna fadhila zake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuwa ni mwenye kupata zile akiingia katika mji wa Madina. So katika hizi siku 10 ustadh, kuna siri gani hapa hivi?
Bismillah. Alhabib amekuja na swali lingine muhimu kabisa, na ni swali ambalo kwamba limepuuzwa sana na wengi kati ya Waislamu. Sisi twasema tumeingia katika kumi la kwanza la Dhulhijja, lakini tumeghafilika kutaja mambo ambayo kwamba yatofautisha kumi moja kwa kumi lingine, na ni lipi ambalo kwamba laweza kuwa ni bora kuliko kumi lingine biidhnillah. Kwanza kabisa twasema ikhwani fillah, Allah anatueleza katika Qur'an akisema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah anaumba anachokitaka na anachagua anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba viumbe wengi kabisa, lakini katika viumbe akajaalia mitume kuwa ndio viumbe bora kabisa wa Allah. Na katika mitume Allah akawachagua mitume 25 kuwa ndio mitume bora kuliko wale wengine. Katika 25 akawachagua mitume 5 kuwa katika ulul azmi ambao kwamba ni bora kuliko wale wengine. Katika hawa tano akachagua wawili wakawa ni bora kuliko wale waliobaki, Nabii Ibrahim na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baina Nabii Ibrahim na mtume wetu Muhammad, Allah amemchagua kiumbe bora kama huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndio kiumbe bora kwa dunia na kiumbe bora vile vile kwa mitume wote biidhnillah. Kwa ajili ya nini? Allah anachagua, anaumba anachokitaka na anachagua anachokitaka vile vile. Allah ameumba nyakati yote ya dunia, lakini kuna baadhi ya nyakati amechagua na akawa ni mwenye kuihasisisha na yeye, kama vile wakati wa usiku, hasatan thuluthul layli al-akhir. Allah anapenda ibada sana katika wakati kama ule biidhnillah, vile vile mwezi wa Ramadhani na mambo mengine biidhnillah. Yote kama haya tukija twaja katika kumi ambazo kwamba zimetajwa, kumi ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan, kumi ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja na vile vile kumi la kwanza katika mwezi wa Muharram. Na yote kama haya ni miezi mitukufu biidhnillah. Kuna siri gani katika kumi kama hizi na kwa nini zimewekwa kuwa ni bora zaidi biidhnillah? Jambo la kwanza, kumi la kwanza ambalo kwamba tutaanza nalo ni kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi la mwisho. Katika kumi kama lile, Allah subhanahu wa ta'ala ameficha usiku bora kabisa na tukufu katika usiku zote za dunia, nayo ni Lailatul Qadri. Allah anatuambia Lailatul Qadri khairu min alfi shahri. Kwa utukufu wa kumi kama hiyo, Allah ameficha Lailatul Qadri ndani yake, ili mimi na wewe tung'ang'ane kuitafuta Lailatul Qadri katika kumi yote ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikainua sana kumi kama lile biidhnillah. Katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja, Allah ameweka ndani yake yaumu Arafa. Na alhamdulillah, yaumu Arafa Allah hajakuwa mwenye kuificha. Amesema yaumu Arafa ni siku ya 9. Kwa hivyo sote sisi tuelewa siku ya 9 ni siku ya Arafa. Na katika siku ya Arafa Allah huwa akisonga sana karibu na waja wake mchana.
Tunasema ndugu zangu katika imani, Allahu akiteremka mpaka katika bingu ya kwanza usiku kila wakati wa mwaka. Lakini katika siku ya Arafa ndio mchana wa kipekee Allah anasonga sana mpaka kwa waja wake, alivyotueleza Mtume alayhi salatu wassalam, fayadnu ila ibadi, Allah anasonga kabisa karibu kwa waja wake, kisha anakuwa ni mwenye kujisifu na wale ambao kwamba anatekeleza ibada ya haji na ambao kwamba anatekeleza amali zingine. Almuhim, kumi kama hii ambaye kwamba ni ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja imekuwa ni yenye kupewa siku ya Arafa, ikaifanya kuwa ni tukufu zaidi, na vile vile kweli siku ya kuchinja na siku ambazo kwamba zafata biidhnillah. Ama kumi ya mwisho ambaye kwamba ni kumi ya Muharram, ama kumi ya kwanza katika mwezi wa Muharram, ndani yake kuna siku ambaye kwamba ni ya kumi. Kuna siku ambaye kwamba ni ya kumi katika mwezi wa Muharram, na siku kama ile imetendeka mambo mengi sana katika dunia kama hii. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga siku ya kumi ya mwezi wa Muharram. Alipoulizwa akasema shukra lillah, anafunga kumshukuru Allah kwa kumwokoa ndugu yake. Ndugu ya mtume wetu alayhi salatu wassalam ni nani? Ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo katika mwezi wa Muharram tarehe 10 ndio siku ambaye kwamba Allah alimwangamiza Firaun na akamwokoa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ikafanya kumi kama lile kuwa ni kumi bora kabisa biidhnillah. Na vile vile kuna baadhi ya watu wanaweka, naam, imetokea tukio lingine, lakini kwetu sisi haijakuwa ni jambo kubwa kabisa ambaye kwamba tuweza kuizungumzia kila wakati. Nalo ni jambo lipi? Vile vile katika kumi ya kwanza katika mwezi wa Muharram tarehe 10 aliuliwa mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam, yajulikana kama Hussein. Hussein radhiallahu anhu aliuliwa mwaka wa 65 tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Na ndio sisi pia twasema jambo kama lile halifai, ni jambo ambalo kwamba kiumbe kama yule alidhulumiwa, na sisi twasema kweli alidhulumiwa. Lakini je, kuna fadhila yoyote kwa kuwa Hussein aliuliwa? Twasema hakuna fadhila yoyote kwa kuwa Hussein aliuliwa. Kuna fadhila kwa kuwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam amekuwa ni mwenye kuokolewa biidhnillah. Kwa hivyo ikhwani fillah, tukisema hivi twamtambua Hussein kama masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama mtoto na mjukuu wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na yeye ni katika watu wa janna. Mtume alivyosema, Al-Hasan wal Hussein sayyida shababa ahli aljanna. Naam, ni watu wa kheri kabisa, lakini hakuna fadhila yoyote kuhusiana na kiumbe kama huyu siku kama ile biidhnillah. Afwan, nadhani nimejibu kwa urefu kabisa. Barakallahu fikum.
Shukran. Shukran, shukran ustadh. Na katika masala ya katika hizi masiku 10 hizi za Ramadhani, watu wanajua kuna kufunga na usiku kuna kukesha kutafuta ibada, kuswali katika tahajjud na kutafuta Lailatul Qadr. Sasa katika haya masiku 10 ya Dhulhijja ni ibada gani haswa yani sana, yani mtu anafaa afanye ustadhi sana?
Jazakallahu khairal jazaa al-akh al-habib. Katika kumi kama hizi za kwanza za mwezi wa Dhulhijja, Mtume alayhi salatu wassalam amesema katika hadithi yake, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, hakuna ibada ambayo kwamba yapendeza mbele ya Allah kuliko kutekeleza ibada katika kumi kama hii ya kwanza ya mwezi wa Dhulhijja. Kisha swali nzuri sana imekuja, ni ibada gani ambayo kwamba mtu anafaa kushikamana nayo? Twasema ikhwani fillah, Mtume amesema ibada yoyote katika siku kama hizi ni bora zaidi. Kwa hivyo yote imerudi kwetu sisi, kila mtu angalie bidii yake ni sehemu gani iko, kwa kuwa watu wametofautiana katika nguvu katika masala ya ibada. Kuna mtu kusoma Qur'an kwake ni rahisi sana kuliko kufunga. Kuna mwingine kuswali swala za sunna ni rahisi kwake kuliko ibada nyingine. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam hajatuambia tutekeleze ibada yoyote katika kumi kama hii ya kwanza ya Dhulhijja, lakini watu wanahimizwa shikamana na ibada yoyote ambayo kwamba utakayoweza kushikamana nayo. Ambaye kwamba anaweza funga siku 9 zote, tunamwambia alhamdulillah, ni vizuri zaidi. Ambaye kwamba atasoma Qur'an amalize mara kadhaa ni vizuri zaidi. Kithirisha dhikri ni vizuri zaidi. Birrul walidain, tuwatendee wazazi wetu wema, dua, ibada yoyote utakayoweza kutekeleza. Hakikisha kila dakika, kila sekunde, kila siku uko katika ibada, na Allah atakulipa kila la khairi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shukran ustadh. Na imepokelewa katika hadithi ya Nana Amir Nana Hafsa Mmoja katika wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha yani uhai wake hakuacha kutufunga hizi siku 9. Alikuwa anafunga na zile siku 6 za Shawwal, na alikuwa akifunga katika zile Ayyamul Bidh, na alikuwa akifunga Alhamisi na Jumatatu. So sasa kuna siri gani hapa ya mtu kufunga? Siri ni gani katika mtu kufunga?
Jazakallahu khairal jaza al-akh al-habib. Kuna siri gani kwa mtu kufunga? Tumesema kwanza mtu ashikamane na ibada yoyote atakayoweza. Atakayoweza kufunga itakuwa ni bora zaidi na ibada zingine zaidi. Mbona kufunga imekuwa ni yenye kuhimizwa zaidi? Kufunga ikhwani ndio ibada sana sana ya kipekee, ama tusema miongoni mwa ibada ambazo kwamba ndani yake kuna ikhlas, ndani yake kuna khushu. Na kufunga ndio ibada ya kipekee Allah anajisifu nayo. Allah amesema illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah anajisifu na ibada kama hii ya saum, anasema saum ni ibada yangu mimi na mimi nitamlipa direct yule ambaye kwamba amefunga. Naam, ibada zingine zote ni Allah anatulipa, lakini saum Allah amejisifu nayo na akainasibisha na yeye kabisa, ndio ikawa ni ibada ya juu na ni ibada bora zaidi biidhnillah. Na vile vile katika kufunga, siri ambayo kwamba iko katika kufunga ni ibada ambayo kwamba haina riya. Hiyo kweli unaifanya kwa ajili ya Allah. Mtu ambaye kwamba amefunga hawezi jua kama amefunga. Wewe waweza kuwa umeketi na mtu na amefunga na wewe haujui. Nani ambaye kwamba yajua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Vile vile katika kufunga tumepata faida mbili. Faida ya kwanza ni Allah amejisifu na ibada kama hii na ameinasibisha naye. Faida ya pili ni jambo ambalo kwamba liko na ikhlas moja kwa moja, na ibada ya ikhlas moja kwa moja Allah anakuwa mwenye kuitakabali. Vile vile faida ya tatu ya mtu kufunga, mtu analipwa malipo ya sabru kwa kuwa ndani yake kuna kusubiri kwa njaa na kusubiri vile vile katika kiu. Na Allah amesema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hivyo anapata ajri vile vile ya kuwa ni mwenye kufunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile watu ambao kwamba hawajaoa, kufunga ni dawa tosha ya wao kujiweka mbali na maasi, hasatan matamanio ambayo kwamba ni ya haram biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pengine kwa haya ambayo kwamba tumeyataja, som kama hii ikawa ni ibada kubwa ambayo kwamba yapendeza kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Shukran ustadh. Katika masala ya mtu kufunga, ikiwa katika hizi siku 10 hizi, je, saum na swala zinapelekana? Kwa kuwa mtu anaweza kuwa amefunga amefanya ibada yake ikhlas kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa mpota haswali. Sasa vipi hizi vitu mbili zinapelekana ustadh?
Bismillah. Al-akh al-Habib ameuliza swali bora zaidi pia. Je, mtu ambaye kwamba ameshikamana na ibada ya som kwa kuwa ni ikhlas, kwa kuwa na mtu kama huyu aswali swala za faradhi, yafaa ama haifai? Twasema hili ni jambo ambalo kwamba ni la hatari na halifai. Kwa ajili ya nini? Som katika siku kama hizi tuelewe ni som za sunna. Hizi siku 9 ni sunna wala si faradhi. Mtu leo akiamua hafungi siku zote, tutamwambia hakuna tatizo kwake, lakini ni mwenyewe amejikosesha kheri. Lakini hatuwezi kumlazimisha mtu kufunga kwa kuwa ni soma ambayo kwamba ni ya sunna. Hata siku ya 9 yaumu Arafa, mtu akiamua hataki kufunga, hatuwezi tukamlazimisha. Kwa ajili ya nini? Hii ni sunna na ibada ya sunna itabaki kuwa ni sunna. Tunawahimiza watu, lakini hatuwezi kuwalazimisha biidhnillah. Lakini swala ya faradhi ni lazima tuwe ni wenye kufunga. Ikiwa wewe umekuwa na iman ya kufunga saumu ya sunna, kwa nini ile iman tusiitumie katika faradhi? Tuchunge masala ya faradhi biidhnillah. Je, yafaa mtu kufunga sunna na asiswali faradhi? Twasema ni jambo ambalo kwamba halifai, na ambaye kwamba anafanya jambo kama hili inakuwa ni hatari kwake yeye na huenda ikavuruga saumu yake. Kwa ajili ya nini? Vipi tunashika sunna na tunawacha faradhi? Tukishika sunna tuwe ni wenye kushika vile vile faradhi biidhnillah. Kwa hivyo kama kuna mtu yuko na mtihani kama huu, ndugu zangu katika iman, tung'ang'ane kabisa kuhifadhi swala tano mbele ya Allah. Allah ataenda kukuuliza kuhusiana na swala tano, ataenda kukuuliza kuhusiana na saumu ya Ramadhan kwanza kabisa kabla ya sunna kama hizi. Na kama hakuna ibada ya faradhi, Allah hawezi kukuuliza sunna, itakuwa ni matatizo tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuomba tunusuru na tuongoze katika njia ambayo kwamba ni ya haki biidhnillah.
Amin, amin. Inshallah, shukran ustadh. Katika swali langu bado tuko hapo hapo. Hapa tunaongelea katika masala ya sunna na faradhi. Huyu ameshikilia sunna akaacha faradhi.
Turudi sasa katika faradhi na faradhi. Katika faradhi na faradhi, katika saum, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na swala, unakuta baadhi ya watu wanafunga na hawaswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ukakuta watu kama hawa wanakuwa ni wenye kushikilia saum sana kutaka kuharibu. Mfano katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakati wa mtu anataka kufungua saum, anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuharakisheni kufungua. Sasa hapo ameifuatiliza sunna kutaka kuharibu ya faradhi. Itakuwa bado wakati hajafika, lakini bado yuko tayari kutaka kufungua. Lakini mtu kama yule akishafungua, akishaswali magharibi, ndio hivyo haswali. So je, hukumu ya watu ni vipi katika masala ya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Jazakallahu khairal jazaa al-akh. Tukirudi upande ya faradhi, saumu ya faradhi na swala ya faradhi, pengine mtu yuwashika faradhi moja na amewacha nyingine, hukumu yake itakuwa ni vipi? Kwanza kabisa, kwa nini baadhi ya watu wanafunga katika Ramadhan na hawaswali katika Ramadhan? Ama katika Ramadhan wamenyoka katika ibada, baada ya Ramadhan wanakuwa ni wenye kulegea? Tutasema ndugu zetu kama hawa hawajaelewa lengo la saum, hawajafahamu kwa nini Allah ametuletea ibada kama hii. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hawajajiandaa kukutana na Ramadhan. Ramadhan imewapata off guard. Ndio unakuta mtu ameingia kwa Ramadhan bila kujiandaa, bila kuwa na maandalizi yoyote, ndio utakuta kuna hali kama hii. Lakini tungeelewa kwa nini tumepewa Ramadhan, tungeelewa kwa nini Allah ametupa ibada kama hii, tungejiandaa mwanzo na tungekuwa katika hali ambayo kwamba ni mzuri zaidi biidhnillah. Tunapenda kuwahusia maimam wengi ama maimamu wote tuwe ni wenye kuwaandaa watu kabla ya Ramadhan. Kabla ya Ramadhan mwezi moja, miezi miwili, tuwaeleze kaifa yastaidu almar'u li Ramadhan, vipi mtu anaweza jiandaa kwa Ramadhan ili tuandae kabla patane na ibada kama ile biidhnillah. Kwa hivyo imetokea saizi mtu anafunga mchana na pengine haswali kabisa kiumbe kama huyu, na akisema eti Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tuwe ni wenye kufanyaje, kuharakisha kufungua. Huyu huyu ambaye kwamba anasema tuharakishe kufungua, yeye ndiye ametuhimiza kuswali, yeye ndiye ametuhimiza masala ya ibada. Kwa hivyo tukifata sehemu moja tufate sehemu ya pili biidhnillah. Na hii masala ikhwani ni masala ya hatari kabisa. Ustadh ameuliza hukumu ya somo yake itakuwa vipi? Naam, hukumu ni Allah peke yake wajua, lakini sisi huwa tukiangalia katika dunia hali ambayo kwamba mtu amekuja nayo, masharti, nguzo, vitu kama hizi, kisha tunasema biidhnillah, tunatarajia yuko kwa kheri ama ni kheri biidhnillah. Ameulizwa Sheikh wetu Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen rahimahullah, na masala kama haya ameyataja katika kitabu cha julikana kama Majalisu Shahri Ramadhan, ya kuwa nini hukmu ya yule ambaye kwamba iwafunga Ramadhan na haswali kiumbe kama huyu. Sheikh akauliza swali, akajibu swali kama ile kwa swali akisema, mwaonaje leo mnaswara ama Myahudi akifunga somo yake itakuwa vipi? Wakasema ikubaliwi. Akasema vile vile yule ambaye kwamba anafunga na anafunga Ramadhan na haswali, kiumbe kama huyu anajiketisha njaa. Kwa ajili ya nini? Ibada kubwa ambayo kwamba tumepewa ni swala, si masala ya som. Tukiangalia som, ndugu zangu katika iman, ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, lakini swala ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, na hizi nguzo zinaenda kulingana na uzito wake. Hauwezi kuja kwa ya pili bila ya kwanza. Nguzo ya kwanza ni shahada, haiwezekani kuswali na mtu si Muislamu. Baada ya shahada ni swala, haifai kutoa zaka na mtu haswali. Sasa tunaenda moja kwa moja mpaka tunafika katika haji biidhnillah. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anafunga na haswali, huenda ile swala, ile somo yake ikawa ni yenye kurudishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na isimfaidishe chochote mbele ya Allah, kwa kuwa ameacha nguzo kubwa na anakimbizana na nguzo nyingine biidhnillah. Kwa hivyo tulivyokuwa na umuhimu wa saum na tumeisoma tukaielewa, tuwe na umuhimu wa swala, tuisome na tuelewe na tuitekeleze biidhnillah. Barakallahu fikum.
Shukran. Ustadh, katika masala ya kuelezea katika ubora wa saum, imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa katika hadithi ya Ibn Abbas, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema mwenye kufunga Ramadhan akafunga na zile siku sita za Shawwal, kana kasaimi dahr, ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Na katika hizi fadhila za hizi siku 10 hizi, kila siku iko na fadhila yake, ama ukifunga tu unaomba Mwenyezi Mungu akujalie siku ya 9, na siku ya 9 pia iko na fadhila yake kando, ama ni vipi ustadh?
Jazakallahu khairal jazaa al-akh. Naam, katika siku sita za mwezi wa Shawwal Mtume alayhi salatu wasalam amezitaja moja kwa moja. Je, Kumi la kwanza la mwezi wa Muharram, kuna fadhila kila siku mtu kufunga ama itakuwa ni vipi? Tutasema hakuna hadithi ambayo kwamba imezungumzia fadhila moja kwa moja katika hizi siku 8 za kwanza, isipokuwa fadhila imekuja kwa siku ya 9, siyami yaumu Arafa, ile imekuja hadithi yake, pengine tunaweza itaja ama huenda ikaulizwa biidhnillah. Lakini siku 8 kama hizi hakuna fadhila maalum ya mtu kufunga, isipokuwa imependekezwa kufunga. Kwa hivyo madamu umefunga, kithirisha dua, kithirisha kumwomba Allah, kithirisha ibada zote, na biidhnillah huenda Allah kakupa yale ambayo kwamba unamuomba biidhnillah.
Naam, na katika masala umeozungumzia kuhusiana na masala ya kukithirisha dua, kuna dua haswa katika hizi masiku ama we dia tu dua yako yoyote vile, nje ya swala, ndani ya swala, vyovyote vile yani?
Jazakallahu khairal jaza. Ikhwani, masala ya dua ni masala pana kabisa, na dua ni mtu anamuomba Allah direct, unazungumza na Allah direct, na kila mtu yuko na mahitaji yake, kila mtu yuko na shida yake. Kwa hivyo tunasema hakuna dua maalum ambaye kwamba lazima leo tuombe ama kesho tuombe, lakini kila mtu yajua ni yapi anayahitaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa imekuja baadhi ya dua ambazo kwamba zajulikana kama al-adiyatul ma'thura, bimaana ni dua ambazo kwamba Mtume alikuwa akipenda sana kuzisoma, na hizi dua tunaweza kuzisoma katika mahuu na vile vile tunaweza kusoma wakati mwingine, alivyosema Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Mas'ud na wengine katika masahaba. Mtume kila wakati alikuwa akikithirisha rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wakasema maulama, fahadha duaun shamilun, hii ni dua pana kabisa, kila tunayohitaji katika dunia iko ndani ya dua kama hii, kila tunayohitaji mbele ya Allah iko katika dua kama hii biidhnillah. Kwa hivyo hakuna dua specific ambayo kwamba imetoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika siku kama hizi, lakini kila mtu awe mkweli na Mungu wake na umwombe Allah ukiwa na yaqini wa kusikia, na biidhnillahi Allah hawezi kukufail na Allah atakukirimu biidhnillah.
Naam, shukran. Katika masala ya dua, hii dua imependekezwa watu waombe mtu akiwa infirad peke yake ama aombe kwa pamoja. Dua gani ina nguvu katika fadhila yani kuomba dua? Kwa kuwa katika saizi tukiangalia kuna wale mualafatul qulub wameingia, na kuna wengi katika sisi Waislamu hatujasoma dua, ndio hizo zinatupotea mbili tatu. Hasa vipi mtu atakomba, ataomba kwa Kiswahili ama atangojea kuomba kwa dua kwa pamoja? Kwa kuwa aljamaatu rahma ustadh, watu ombe dua kwa pamoja. So vipi katika hizi masiku 10 tuombe kwa pamoja ama mtu pia naye ajipendelee tu katika vyovyote vile, ajiombee yeye na akipata kwa jamaa pia waombe pamoja, ama vipi?
Bismillah. Ikhwani, masala ya dua tulivyosema ni masala pana kabisa. Kisha watu wataomba vipi dua? Kwa pamoja ama kila mtu kivyake ama kwa hali gani biidhnillah? Mambo twasema ni pana zaidi, hasatan yategemea hali na wakati biidhnillah. Mfano kama sasa tumeketi tuamue kuomba dua sote pamoja, tunasema ni jambo ambalo kwamba halina tatizo, tunamuomba Allah na Allah anakuwa huenda tunatarajia atatujibu biidhnillah. Sana sana kuna jambo lajulikana kama husnu dhanni. Kuna mtu ambaye kwamba sisi twadhania ni mtu bora na Allah ndiye wajua siri na hali ya kila mtu. So ukimwona mtu ni waheri, mtu bora, enda kwake mwambie niombee dua tafadhali. Na hiyo ilikuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya mambo kama haya, na vile vile masahaba alikuwa akienda kwa Mtume na wanamwambia tuombee dua Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume anawaombea dua. Kwa hivyo yategemea hali na sehemu na wakati ambaye kwamba mtu yuko kwayo biidhnillah. Kwa hivyo katika siku kama hizi yafaa watu kuomba dua kwa pamoja ama kila mtu kivyake? Tutasema inategemea wakati gani ama sehemu gani. Saizi umesema kuna muallafatul qulub na kuna hali zingine ambazo kwamba watu wanapitia. Kuna wakati watu wanaomba dua kwa pamoja kwa lengo na nia fulani. Saizi mathalan tuko na watoto wadogo tuwafundisha baadhi ya adhkar. Wale watoto hawajashika adhkar, kwa hivyo tutakuwa tukiomba dua kwa pamoja kwa lengo la kuwafundisha. Kuna watu ambao kwamba ni wazee hawajui masala ya dua, kwa hivyo tuomba nao dua kwa pamoja, at least wao waingie katika fadhila ya dua kama hii. Umesema muallafatul qulub, kuna watu ni wageni katika dini na wanataka kupata fadhila ya vitu kama hizi, tunaweza kuomba dua kwa pamoja, waitikie amin, wao pia wapate fadhila na rehma kama hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baadhi ya sehemu imekubalika watu kuomba dua kwa pamoja, na mmoja naomba, wengine wanaitikia, na hivyo hivyo imechukuliwa kwa mtume wetu Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wakati alimwombea Firaun. Katika tafsiri ya Ibn Kathir Katika suratu Yunus iwatueleze Ibn Kathir ya kuwa fakana yad'u, Nabii Musa alikuwa akiomba dua, wa yuaminu akhahu, na ndugu yake iwaitikia amin. Kwa hivyo ni kama wote wawili wako katika dua, huyu iwaomba mwingine iwaitikia amin. Kwa hivyo ikhwani, kama kuna sehemu inahitaji sisi so mtu mmoja anaomba na sote tunaitikia, inakuwa haina tatizo biidhnillah. Lakini baadhi ya sehemu pengine dini imekataza, haifai dua ya jamaa ile tunawacha, na ambaye kwamba ijakatazo tunashika mambo kama haya biidhnillah.
Na ukipata katika baadhi za msikiti wakapendelea katika hizi khairat, kuna wazee kama vilivyosema, kuna wazee katika masala ya dua hawajui, kuna watoto pia wanafundishwa katika hizo masala ya adhkar, na kuna mwalafu wakapendelea katika msikiti yao wakuwe kila baada ya swala wanaomba dua, ili mradi hawa waombe dua na pia wakuwe ni wenye kufanya nini, kuwa ni wenye kushika. Hii pia katika masala masiku kama haya hana shida, ama pia katika vile vile katika sheria pia haina shida.
Bismillah, al-akh al-habib amekuja specific kidogo na swali kama hili biidhnillah. Kwanza, dua ya jamaa baada ya swala ya faridha ama swala ya jamaa inafaa ama haifai? Ikhwani, dua ya jamaa baada ya swala haijathibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja katika hadith ya kuwa kana idha sallama, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akishatoa salamu, rafaa sautahu, anainua sauti yake bil istighfar, anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah Allah, kisha anaanza akisema Allahumma anta salam wa minka salam, analeta tu adhkar kama hizi, kisha analeta mambo yote ambayo kwamba analetwa baada ya swala. Kwa hivyo baada ya swala ya jamaa mtu anafaa kuleta istighfar mara tatu, then rabbana Allahumma anta salam wa minka salam, na dua yote ambayo kwamba ataleta. Kisha tunaleta subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, wallahu akbar mara 33. Tunamalizia tukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho, inatimia 100 biidhnillah. Atakayeleta kama haya, Mtume amesema anasamehewa madhambi yake yote biidhnillah. Hayo yamethibiti kwa Mtume. Pengine tushamaliza kuleta adhkari yote kama hii, kila mtu amemaliza, then mtu hataki kuomba dua. Tunasema tukishamaliza mambo kama haya ni jambo ambalo kwamba inaweza kuwa haina tatizo. Mfano haya mambo kila watu wanafanya kila sehemu. Mfano kuna mtu amekuja amesema yuko na mgonjwa anataka ombewe dua, ama kuna mtu akona kitu fulani anataka ombewe dua baada ya salamu. Sasa baada ya adhkar tumeleta kila kitu, tunasema tunaomba dua kwa ajili ya kitu fulani. Hapo utakuta tunaomba dua, kila mtu anaitikia amin. Kwa ajili ya nini? Kuna sababu ya jambo kama hili. Kwa hivyo tunasema kama kuna sababu ya jambo kama lile baada ya adhkar ambayo kwamba imethibiti, ni jambo ambalo kwamba halina tatizo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran ustadh. Na katika masala ya haya masiku 8 yote tumeelezea, umekuwa mwenye kutugusia na ukatuelezea. Sasa katika hii siku ya 9, hii siku ya Arafa, fadhila yake ni ipi katika kufanya ibadat, katika kufunga? Yani ni vipi sisi, yani hapo fadhila yake yani katika sheria?
Jazakallahu khairal jaza. Katika siku ya 9 ikhwani, ndo twasema is the D day. Hiyo sasa ndio siku yenyewe. Hata kama sisi kama waja wa Allah tuko na upungufu, tuko na udhaifu, ikhwani, tusilete mchezo na siku ya 9. Pale ndio kuna kila kitu. Pengine tuweza kumwambia yeyote ambaye kwamba iwaona yuko na upungufu kwa ibada ama nini, kama tutawacha siku 8 kama hizi, tusilete mchezo na siku ya 9. Shika pale biidhnillah. Kwa ajili ya nini? Ile siku iko na fadhila yake ya kipekee kivyake kabisa. Jambo la kwanza lipi ambalo kwamba mtu anafaa kufanya sehemu kama ile? Jambo la kwanza ni asiyam. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga siku ya 9 ya mwezi kama huu. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Alipokuwa akifunga sana siku ya 9 kama hii, akaulizwa kwa nini wafunga? Akasema natarajia kufunga siku moja unasamehewa madhambi ya miaka miwili. Subhanallah. Ikhwani fillah, nani hataki kusamehewa madhambi yake jamani? Sote sisi tuna upungufu, kila wakati tunamkosea Allah. Opportunity imekuja ya madhambi ya miaka miwili, Allah anaondoa biidhnillah, na Allah tumuomba atupe subra na tupe nguvu tuweze kufunga siku kama hiyo biidhnillah. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kufunga. Jambo la pili ambalo kwamba tunafaa kukithirisha sana ni ad-dua. Mtume alayhi salatu wasalam amesema khairu duai duau yaumi Arafa, Dua bora sana katika dunia ni dua siku ya Arafa. Na kisha Mtume akatueleza wa khairu ma qultu ana wanabiyina min qabli, na dua bora alikuwa akiikithirisha yeye na mitume wote ambao kwamba wamepita kabla yake ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo siku ya Arafa tukithirishe sana dhikri kama hii na jiombee dua ikhwani. Yani siku ya Arafa weka simu kando, weka laptop kando, weka kila kitu kando. Hiyo ni wewe na Mungu wako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na vile vile katika fadhila ya siku ya Arafa, Mtume alayhi salatu wasalam ametueleza hakuna siku Allah anawaokoa waja wake kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Subhanallah. Kwa hivyo tumwombe Allah atuokoe sisi kutokana na moto wa Jahannam biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na vile vile katika ubora wa siku ya Arafa, Mtume alayhi salatu wasalam amesema ma ru'ya shaitanu qabl, hakuna siku ambaye kwamba shetani ameonekana katika hii dunia. Adharu, akiwa adhar ni mtu ambaye kwamba amekereka sana, wala aghyadh, ama yuko na hasira kabisa. Hakuna siku ibilisi ameonekana amekereka ama yuko na hasira ama ameudhika kama siku ya Arafa. Kwa ajili ya nini? Akiona watu wengi wanasamehewa, akiona watu wengi wanaepushwa na moto wa Jahannam, inamvuruga sana kiumbe wa Allah kama huyu. Na sisi tunamwomba Allah awaokoe waja wake wengi kutokana na moto, kiumbe kama huyu awe mwenye kuvurugika zaidi na zaidi biidhnillah. Kwa hivyo ikhwani, hayo ndio baadhi ya fadhila ya siku kama ile biidhnillah, wallahu a'lam.
Shukran. Na ustadh, katika tukiangalia katika mtizamo, imethibitika kuwa leo ni tarehe 1, na katika ikhtilafu ya wanazuoni kuna baadhi wengine wanasema wataangalia mwezi leo na kesho. Hatuko katika masala hayo. Ikiwa leo kama ndo tarehe 1, vipi katika hukumu Idi ikikutana na Ijumaa? Kwa kuwa hii tukiangalia kama leo ni tarehe 1, leo itakuwa inakutana na Ijumaa inshallah, na itakuwa ni Idi mbili. Sasa vipi hukumu yake hapo?
Mashallah, al-akh al-habib, jazakallahu khair al-jaza kwa swali nzuri kama hii. Nayo ni idha iltaqa idani fi yawmin wahid, zimekutana idi mbili siku moja, Idul Adha wa Idul Usbu'. Idul Adha na idi ya kila wiki ambayo kwamba ni Ijumaa. Je, mambo kama haya Mtume aliyazungumzia? Tutasema naam, bal yametokea wakati wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Muawiya na wengi katika masahaba biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ilikutana siku ya Eid na Ijumaa wakati wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam akawaswalisha watu swala ya Eid na vile vile akatoa khutba. Baada ya pale Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inna hadha yaumun qad iltaqa fihi idani, katika siku kama hii zimekutana idi mbili. Faman ahabba ayusalli ma'ana aljumaa falyaf'al, atakayetaka kuswali na sisi swala ya Ijumaa basi awe ni mwenye kuswali. Faman ahabba ayusallia ma'ana aljumaa falyaf'al, atakayetaka kuswali na sisi Ijumaa basi awe ni mwenye kuifanya. Hapa wakachukua maulama na wakaeleza mambo mengi sana kuhusiana na hadithi kama hii, wakasema ya kuwa zikikutana Eid mbili ama siku ya Eid imekuwa ni siku ya Ijumaa, hapa kuna options ama kuna hali ambayo kwamba watu wanaweza kuwa nazo. Jambo la kwanza, yule ambaye kwamba ataswali Eid na amesikiza vile vile khutba, naam, ameswali salatul Eid, swala ya Ijumaa inakuwa si lazima kwake. Swala ya Ijumaa inakuwa si lazima kwake, lakini si eti asiswali dhuhuri, ataswali dhuhuri, lakini Ijumaa si lazima kwake. Lakini yule ambaye kwamba ameswali Eid na anataka kuswali Ijumaa, tunamwambia ni sawa. Lakini ambaye kwamba ameswali kisha wakati wa Ijumaa akaamua kuswali dhuhuri, tunamwambia ni sawa kabisa, ni jambo ambalo kwamba halina tatizo, isipokuwa kuna kauli tatu katika masala kama haya. Kauli ya kwanza ni ambaye kwamba tumesema ya kuwa mtu akitaka kuswali Ijumaa akiswali Eid, akitaka kuswali Ijumaa anakuwa ni mwenye kuswali, haina tatizo. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili, mtu ambaye kwamba ameswali Eid si lazima swali Ijumaa, wakati wa Ijumaa anaweza swali dhuhuri, inakuwa haina tatizo pia. Kauli ya tatu ni kauli ambaye kwamba ni batil au ni kauli ambaye kwamba ni dhaifu kabisa. Nayo ni ipi? Baadhi ya watu wanasema eti ukiswali salatul Eid haufai kuswali dhuhuri wala Ijumaa. Ukiswali salatul Eid utaanza kuswali salatul asri, yote imekuwa ni yenye kupita.
Hoja yao iko wapi? Imekuja katika riwaya ya kuwa wakati wa Abdullah ibn Zubair, wakati alikuwa kiongozi pale Maka, salla bihim salat al-Eid, aliwaswalisha watu wa Maka salatul Eid. Wakati ilifika wakati wa Ijumaa, wakaenda kumgongea, akakataa kutoka. Falam yakhruj ilaina ila al-asri, hakutoka kwetu sisi isipokuwa wakati wa alasiri. Kwa hivyo anasema yeye aliposwali Eid hakuswali dhuhuri wala hakuswali Ijumaa. Lile tukio, baadhi ya watu wakasafiri wakaenda Taif, wakakutana na Abdullah ibn Abbas, wakamweleza jambo kama hili ya kuwa Abdullah ibn Zubair ametuswalisha hivi na hajatoka mpaka wakati wa alasiri. Abdullah ibn Abbas akasemaje? Qad asaba sunna, amepata sunna. Hivyo ndio iko katika sunna biidhnillah. Sasa baadhi ya watu wanadhani eti hakuwa ni mwenye kuswali, lakini tunasema aliswali dhuhuri nyumbani kwake, kwa kuwa si lazima kuja kuswali Ijumaa. Kwa hivyo aliswali dhuhuri nyumbani kwake, na mtu ima aswali dhuhuri ama aswali Ijumaa, lakini kuacha mpaka wakati ule mwingine ni jambo ambalo kwamba halifai. Nadhani liko wazi biidhnillahi. Barakallahu fikum.
Shukran. Ikiwa tutakuwa ni wenye kugusia masala ya udhiya, ni madrasa nyingine tena tofauti. Mpaka hapa tutakuwa ni wenye kukoma ustadh. Wallahi shukran, tumeweza kufaidika, na katika maoni yako utakuwa ni wenye kuambia nini tukiwa ni wenye kumalizia kikao inshallah.
Jazakallahu khairal jaza. Na vile vile watazamaji wetu nyote tuombea Allah subhanahu wa ta'ala walipe kila la khairi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na ambao kwamba wako katika Al Firdaus Media vile vile tuwaombea kila la khairi biidhnillah, na tuwaambia ya kuwa hii ni da'wa kubwa kabisa ambayo kwamba mnaifanya. Da'wa si katika misikiti peke yake, kutoa kalima, kutoa nini, hii pia ndio da'wa inawafikia watu wengi kabisa. Kwa hivyo usia wetu ambao kwamba twapenda kutoa na ni usia ambaye kwamba twaanza nayo sisi wenyewe, kwa kuwa jambo ukisema waanza nalo wewe mwenyewe. Ikhwani fillah, Allah ametupa umri mpaka wakati kama huu, tumshukuru Allah kwa neema kama hii. Vipi tutamshukuru Allah kwa neema kama hii? Kwa kushikamana na ibada kiasi ambayo kwamba tutakayoweza biidhnillah. Hizi si siku za mchezo ndugu zangu katika iman. Hatujui kama zikiondoka zikirudi tutakuwa tuko katika dunia, ama hatujui pia kama tutazimaliza biidhnillah. Wakati ambaye kwamba uko nayo faidika na leo biidhnillah, kesho ikija tufaidike na kesho, hadi wakati tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ujumbe wangu kwetu sisi sote, tutumieni nyakati kama hizi kwa masala ya ibada, masala ya elimu ya kisheria na mambo yote ambayo kwamba inaleta sulhu baina ya Waislamu biidhnillah. Tusiwasahau wazazi wetu jamani. Hawa wazazi ni viumbe bora kabisa. Leo wakuta watu wanashikamana na ibada, masala ya swala, masala kadha, lakini azungumzi na mzazi wake, mwingine azungumzi na ndugu yake, mwingine azungumzi na dadake. Katika ibada ni silatur rahim. Tuungeni jamaa, na jamaa ni hawa ndugu zetu ambao kwamba tumezaliwa nao baba moja ama kwa njia yoyote kama ile. Hata kama hawa watu si Waislamu, nani ndugu zetu? Elewa huyu ni ndugu yako. Hata kama si Muislamu, nani mzazi wako? Elewa huyu ni mzazi wako, mtendee wema kwa hali ambayo kwamba utakayoweza, na tuombee Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze katika njia ambayo kwamba ni ya sawa biidhnillah. Kwa hivyo tutumieni nyakati zetu kujikaribisha kwa Allah, tujiepushe na makosa na madhambi biidhnillah, ili tuweze kufaulu katika dunia kama hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum jamia.
Shukran ustadh. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie tu ni wenye kufaidika na tuwe ni wenye kuendelea kutafuta nini elimu kwa vyovyote vile, kwa kuwa hii ni moja katika njia ya kutafuta elimu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.